Assalamu alaikum. KCSE 2023 topic hii inaitwa quadratic equations. Neema went to the market to buy bananas worth 2100 Kenya shillings for a school. The seller offered a discount of 3 shillings per banana, which enabled Neema to buy 35 more bananas. Kwa hivyo hapa kuna vitu vitatu. Kuna amount divide by price per banana is equals to number of bananas. Ama kwa siku nyingine yaweza ikaja amount spent, total amount yani, divide by the number of bananas is equals to the price. Tusome tuangalie x iko wapi, ndo tutaweza kuform equation. Wametuambia taking x as the price per banana before the discount. X is the price per banana before the discount. Alafu wakataka expression for the number of bananas. So maadamu wanataka number of bananas, tutafuata hii format iliyoko hapa. Tutachukua amount divided by price is equals to the number of bananas. Na the price before the discount ilikuwa vipi? Ilikuwa x. Kwa hivyo hapa tutasema 16,200 ndio the total, si 16,200, hiyo ni 2017. Hii 2023 ilikuwa ni 2100 shillings ambazo ndio total ya kununua nayo bananas, divide by the number of bananas tumeambiwa ilikuwa ni, I mean divide by the price per banana tumeambiwa ilikuwa ni x. So tunachukua the total amount ambayo ni 2100 shillings divide by the price of one banana ambayo ni x. So ukichukua 2100 divide by x utapata the number of bananas that Neema would have bought before the discount. What about the actual number of bananas that Neema bought after the discount? Vile vile tutachukua total amount 2100 divide by the price after the discount, bei itapungua by 3 shillings. So tutaweka over x minus 3. Manake tunaambiwa the seller offered a discount of 3 shillings per banana. So discount imepungua, bei imepungua na shilingi 3. 2100 over x minus 3 ndo itatupatia answer, itatupatia expression yetu. Baada ya kuandika expressions, sasa tumeambiwa form an equation in terms of x and hence determine the actual number of bananas that Neema bought. So hapa tutakuja tutasema number of bananas bought before discount ikilinganishwa na number of bananas bought after discount. Bila shaka tutasema kwamba number after discount ndio nyingi, kisha minus number before discount ilikuwa kidogo. Na hii difference in the number of bananas tuliambiwa ni 35 more bananas. So tushaweza kuform equation. Sasa kuanzia hapo tunaigawanya peji yetu vizuri, tuna flow kutoka hapo. Kwa hivyo number before na number after, bila shaka number after the discount ndo ameweza kununua more bananas. So number after minus number before is equals to the difference. Na the difference tumeambiwa ni 35 more bananas. So number after ndo hii hapa 21,000, I mean 2100 divide by X minus 3, kisha minus the number before ni 2100 divide by x. Na the difference in the number of bananas tuliambiwa 35 more bananas kwenye swali. Tuliambiwa the discount enabled Naema to buy 35 more bananas. Sasa tusha form equation, bado tu kuisolve na kufind x. Tukisha find x tutarudi tutasoma swali tuangalie namna kukamilisha majibu. Hapa huwa unachukua LCM ambayo ni x minus 3 na x, unazimultiply hapa juu. Hii x itabaki hapa mbele ya 2100. Hizi tushazifanya mara nyingi sana kwenye topic kwenye channel yetu. Kwa hivyo 2100 times x minus 2100 times x minus 3 is equals to upande wa pili 35 alafu times x alafu times x minus 3. Acha tuifute hapa sasa, tuiandike kidogo kubwa kubwa, lakini na spacing mzuri ionekane bila kutoka nje ya nafasi yetu. Kwa hivyo 2100 times x minus 2100 times x minus 3 kisha is equals to 35 times x alafu times x minus 3. Hizi zinaitwa quadratic fractions, tumezifanya nyingi sana kwa channel yetu ya Safina High School. Kama zimekushinda tutafute kwa WhatsApp 0717 588 568. Utatuelewa tunavyo simplify hizi equations. Haya, tuendelee. So 2100 times x itakuja 2100x minus 2100 times x tena itakuja 2100x. Kisha hii minus na hii negative, minus times negative itatupatia positive. So itakuwa plus 2100 times 3 ni 6300 is equals to 35x times x, 35x squared minus 35x times 3 ni 105x. Collect like terms, 2100x minus 2100x itaondoka, nitabaki na 6300 is equals to 35x squared minus 105x. Kwa bahati mzuri hii sasa ishakaa ni quadratic equation. Nitaanza na x squared alafu ndio nitakuja na hizi zingine. So nitaanza na 35x squared minus 105x, kisha 6300 ikiruka upande wa pili itakuwa minus 6300 is equals to 0. Hii ni quadratic equation, simplify, divide by 35 kote, itakuja 1x squared minus 105 divided by 35 ni 3x, kisha minus 6300 divide by 35 ni 180. Kwa hivyo 180. X squared minus 3x minus 180 is equals to 0. Sasa tunaisolve kwa kutumia quadratic formula. Tushapata equation ni x squared minus 3x minus 180 is equals to 0. Tumia quadratic formula, itakuja x is equals to negative b ambayo ni negative of negative 3 itakuwa positive 3 plus or minus the square root of b squared. B ni negative 3, ukisquare utapata 9, kisha minus 4 times a, a ni 1, si lazima tu multiply, naweza endelea na times c. C ni negative 180. Kwa sababu ni negative 180, hapa watu wabadilisha vipi? Negative 4 times negative 180 tuwabadilisha hapa inakuwa plus. All over 2 times a ni 1, si lazima ni multiply. Haya, 180 times 4 itakuwa 720.
720 plus 9 ni 729. So x itakuwa 3 plus or minus the square root of 729 ambayo ni 27, kisha all over 2, yamaanisha x is equals to 3 plus 27, which is 30. 30 divided by 2 itakuja ngapi? 15 shillings. Ama nikichukua 3 minus 27 nitapata negative 24, na negative 24 divided by 2 itatupatia negative 12. The price cannot be negative kwa sababu kumbuka what was x hapa juu. X was, tuliambiwa taking x as the price per banana before the discount. Kwa hivyo the price per banana before the discount was 15 shillings. Na hapa tumeambiwa find in terms of x, no, form an equation in terms of x. Hence determine the actual number of bananas that Neema bought. Actual number of bananas itakuwa vipi? Number bought after the discount ilikuwa ni 15. 15 minus 3 ni the price after the discount. Number itakuwa ni 2100 divide by 15 minus 3. Kwa nini 15 minus 3? Kwa sababu after the discount bei haikubaki 15 per banana, bei ilipungua by 3 shillings. Kwa hivyo ikawa 15 minus 3 ambayo ni 12. Ukichukua 15 minus 3 utapata 12, na ukichukua 2100 divide by 12, tumia calculator yako hapo uniambie unapata answer gani. Tumia calculator yako uniambie which answer you are getting. 2100 divide by 12 is equals to 175. Kwa hivyo the actual number that Neema bought, tutakuja hapa tutasema Neema bought 175 bananas. Neema bought 175 bananas. Twende mbele. The bananas bought were given to students in a school. 2/5 of the students, twajua how many students? Kwa sasa hatujui how many students. Lakini tuambiwa 2/5 of the students got 2 bananas each, while the rest waliobaki got 1 banana each. Determine the number of students in the school. Hapa tuweza tukasema let the number of students be any number, kwa mfano n. Let the number of students be n. So waambiwa 2/5 of the students, manake hatujui kwa ngapi hao students, tutasema 2/5 of the students ambao ni n students walipata nini? Got 2 bananas each. Kwa hivyo hii 2 over 5 n tutai multiply times 2. Waweza 2 kabla ama 2 baada ya bracket. And the rest, kama 2 over 5n washapata bananas, waliobaki watakuwa wangapi? Utachukua 5 over 5 ndio all the students, 5 over 5n minus 2 over 5n washapata bananas zao, kwa hivyo waliobaki ni 3 over 5n. Na hawa they got 1 banana each, manake they got a banana each. Na ukiangalia 2 over 5n times 2 itakupatia number of bananas. Kisha 3 over 5n times 1 itakupatia the remaining number of bananas. Hii yamaanisha banana zote zimetumika na banana zenyewe zilikuwa ni 175. Ukisha form equation namna hii, kumaliza kazi yako ni rahisi. 2 times 2 hapa itakuwa 4 over 5n. Kisha 4 over 5n plus 3 over 5n itakuja 7 over 5 n. 4 over 5 plus 3 over 5 ni 7 over 5 n, which is equals to 175. Ukitaka n upande wa huu utapiga times 5 over 7 na upande wa pili pia utapiga times 5 over 7. 7 na 7 itaondoka, 5 na 5 itaondoka. Ukija upande wa pili 175 times 5 over 7, waweza simplify hapa by 7 1 by 7 25. 25 times 5 itakuja ngapi? 25 times 5 itakuja 125. Kwa hivyo hapa tuweza tukasema kwamba the number of students is equals to 125 students. Hawa ndio wanafunzi waliokuweko kwenye hiyo shule. So this was from the Kenya Certificate of Secondary Education Exams, paper 1, kimwaka ni 2023. Na ukitutaka kwenye YouTube utatupata kama kawaida Safina High School. Utatupata kwenye channel yetu ya Safina High School. Na namba yetu kwenye WhatsApp ni 0717588568. Ukiwa unataka private lessons pia unaweza kututafuta. Hii ndio namba yetu ya M-Pesa na hii ndio namba yetu ya WhatsApp. Kuja tusaidiane, wewe ufaidike na sisi tufaidike. Otherwise, this paper was downloaded from mwalimuresources.co.ke. Namba yao ya WhatsApp ni hii ukitaka kudownload paper zao, full papers. Kwa hivyo sisi tuko hapo Safina High School. Question ni hii hapa ya 10 marks. Ilikuwa kidogo iko na trick wakati wa kuform equation hapa mwanzo, kwa sababu si kawaida wakupatie x is the number after the discount. Si kawaida wakupatie x is the price per banana after the discount. Siku nyingine question inaweza ikaja hapa ni 2100 over x na huku ni 2100 over x plus 3, lakini hapo ni kama walikuambia take x as the price per banana after the discount. Tungeitengeza hivyo equation. Lakini otherwise hizi quadratic equations siku zote zina njia nyingi ya kuform equations, na kwenye channel yetu tumezifanya method nyingi sana za kufanya hizi solution of equations. Kwa hivyo I hope this imekutosha. 10 marks za raha sana hizo, piga uzizoe. Tuko pamoja, tunaendelea na mazoezi yetu, na tunakushukuru kwa kusikiza. Tunakutakia kila la kheri. Mungu akubariki, ufanikiwe duniani na akhera. Ahsantum.